1517 mpaka 1917. Baada ya vita vya kwanza vya ulimwengu, Ottoman Empire ikawa dissolve. Wengi wanajua ni 1924, lakini tutafika hapo. Waliochukua mamlaka yale ya Ottoman Empire au dola Uthmania ilikuwa ni nchi ya Turki, na wao wakaona la, wakashindwa nguvu na dola kubwa zile, wakachukua mamlaka wakawapa milki ya Uingereza. Kulikuwa na mkataba unaitwa Lausanne Agreement ambao ilikuwa imefuatana na vita vya kwanza vya ulimwengu. Lausanne Agreement ikafanya Turki wawape Uingereza mamlaka kusimamia Falastini. Mwaka 1917 Uingereza ukatoa Balfour Declaration, lakini tutafika walitoa vipi Balfour Declaration ili kubuniwe taifa la Falastini, kubuniwe nchi ya kitaifa ya Zayuni ndani ya Falastini, nchi ambayo itakuwa yawahudumia wanavyosema wenyewe Yahudi, lakini mimi nasema Zayuni. Kisha mwaka 1922 asilimia 80 ya Falastini iligeuzwa ikawa inajulikana kama Transjordan, na hii inafanya Jordan iwe imechukua kipande kikubwa cha Falastini ambacho kinaishi Waarabu. Lakini yakiendelea haya yanayoendelea, hakuna kutajae kuwa basi warudishieni na Jordan ile yao hao, kama ambavyo hakuna sema la kama hao wamfanyika hivi na wewe Marekani wapenda sana, wachukue hao watie kwenye sehemu Texas au wawekie kipande tu hivi. Ottoman Empire ilikuwa ni kubwa, lakini wengi wafanywa waamini kuwa haya yanayotokea kutoka mwaka 1948 ni taifa la Israeli na majirani wake wa Arabu, inatokana na matukio ya moja kwa moja ya hukumu ya Umoja wa Mataifa kugawanya Falastini kwa mataifa mawili, moja Jewish ya Kiyahudi na moja ya Waarabu. Lakini kwa hakika yanakotoka chimbuko la mapambano haya yana mizizi yake kwenye tarikhi, historia ya Mashariki ya Kati. Na mara nyingi hata wakati wa Ramadhani niliwaambia, ukitaka kumtawalia mtu yoyote mambo yake, mnyime historia yake awe hajui yeye ni nani. Mwaka 1095, 1095, wakati wa Crusade, vita vya msalaba, na nanukuu kwa sababu ni kipande nataka kukinukuu hichi kwa Kiingereza. In a speech delivered at the Council of Clermont, Pope Urban II gave a grim description of the plight of the Christians of the East under the Seljuk yoke. He called on the nobility of Europe to wrest the Holy Land, the Holy City, and the Church of the Holy Sepulchre, kanisa la kaburi takatifu, cradle of Christianity and its rightful and eternal heritage, from beleaguerment, yani uzungukwaji, by usurping infidels, wanyakuzi makafiri, who sullied them, ambao wamevikalia vitu hivi, by their very presence, if not by their deeds, kwa kuwako kama si kwa vitendo vyao. Those who answered the call would be fighting a bellum sacrum, a holy war. Pope asema huyu, Pope Urban wa pili. Imam Khomeini rahimahullah asema, we know very well, tunajua vizuri sana, that the Jewish and Zionist communities, kwamba jamii ya Kiyahudi na ya Kiyazayuni, are not the same, si moja. We are against the Zionists, sisi tunapinga Uzayuni, tuko dhidi ya Wazayuni. And our opposition, na upinzani wetu, with them, na wao hawa Wazayuni, is because they are against religion altogether, ni kwa kuwa wao wapinga dini kwa jumla. They are not Jewish, wao si Yahudi hawa Wazayuni. They are political people who commit actions in the name of Judaism. Ni watu wa kisiasa ambao wanafanya matendo kwa kusingizia Uyahudi. Jewish people have also grown to resent them. Wayahudi pia wenyewe wamekuwa na kuwachukia hawa watu sasa. In fact, all humans should resent their actions. Kwa hakika wanadamu wote sasa hivi watakana wachukie matendo yao. Imam Khomeini ndivyo anavyosema.